Sudi mwenyewe. AKA Malawi.
Mwanangu.
Tupe laza kwanza. Tupe laza, tupe laza kwanza.
Mwanetu hapa. Toa toa mwanangu, toa msumari, toa.
Masudi imekuwaje? Nimekutana na ndugu yangu Masudi hapa.
Toa mwanangu, toa.
Akiharibiki kitu.
Toa mwanangu.
Tupe laza mwanangu.
Toa mwanangu.
Laza za vipi sasa?
Toa mwanangu. Ah, nipe msumari mmoja.
Za mchana au?
Hamna laza hapa. Hapa laza ni ndumu tu. Laza ni bange tu.
Ndumu tu.
Laza hizi ndo laza tunakula huku.
Huku umeruhusiwa yani.
Huko ni huko ligali mzee, tunakula bange hapo ni wachawi wale
Huku umeruhusiwa yani. Huku fresh. Au sio?
Eh, mwanangu.
unasema yule anamtaka zumari yule brother yule.
Kazimari huyu. Sasa hivi majini yake hana nguvu.
Huyo bwana mkuu wa Tanzania huyo. Yaani wewe bwana hajui kutibia yeye.
Moro Town, Moro Town, Moro Town.
Yeye anaua tu 2000.
Moro Town, Moro Town, Moro Town,
Anaua
Au sio?
Moro Town,
2000.
Nakubali, nakubali.
Moro Town.
Wewe unamwita Kazumari keki batali.
Moro Town forever.
Yaani huyo uganga wake anakusomea dua, anakwambia puliza hapa.
Au sio? Niko na machi.
Ukipuliza tu mwanangu mtu kaenda kule.
Moro Town,
Bana
Anaua 2000.
Moro Town.
maskani haina namba au?
Au namba, au kuna namba hakuna.
Na hatuna vidole mwanangu, hatuna vidole
Hakuna vidole, hakuna namba
Hakuna vidole, yaani
wala.
huko, au sio?
kupini.
Asibali 2000 hapa.
Kama mnavyosikia ni maskani ya Rosettenville watu hawana namba yani.
Si hatuna namba, hatuna vidole.
Kupini sema si akanyaga. Sema si akanyaga tu.
Au 45, 45 iko wapi hapo?
Vidole si hatuna. Hatuna vidole,
Hamna
Masudi.
anamwongopea huyo.
32 hata wapi.
Anamwongopea.
Hapa sema tayari tunakanyaga tu ndio leo nafurahi.
Oya. Akubali. Bwana hapa namba zao buku. Tuanze tu Masudi. Namba zao buku na kuendelea. Bana basi fresh au sio? Poa poa bwana. Hello. Oyo. Where is your mom? Where is your mom? Oya. Gala kabisa kwangu gala ujue kabla hajakuwa gala.
Najua mwanangu, najua mistari haitoki bure, tunajua usikonde wala nini.
Hebu tupe mistari kama unayo basi. Niko na mkali wao yani. Haitoki bure.
Hapa napaisha Moro Town forever.
Basi. Moro Town forever.
Moro Town, Moro Town, hatuna vidole, hatuna namba, au sio?
Au sio? Nakubali wewe.
Wananiita mwasi wa Solomoni kwa sababu na kuruma kizuri. Saumona yeye kunja matosha.
Pembe pale mwanangu, pembe pale. Sasa huko unataka kunipeleka huko? Mimi huko sitaki kupita huko. Bana niko mitaa ya Rosettenville hapo maskani kabisa. Bana nakuwaje? Niko maskani bwana kwa washikaji bwana. Ali njoo niambie basi imekuwaje Tambara? Sure, sure, sure. How's it? Good, good man. Asali mwenye bwana akimbia sasa. Oye inakuwaje? Sure, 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 sure. Wao inakuwaje? Sasa mbona unakimbia sasa?
Walipende.
Tupotee. Da bwana, kama mnavyoona tuko mitaa ya Rosettenville hapa na wadau, au sio? Kwa hiyo tuko na Masudi hapa, unaenda kutia jiwe au sio? Nakubali, nakubali. Ndio zetu hapa. Mimi sitaki kupita huko kwa wazushi huko. Ya, kama unavyoona au sio bwana? Namchimbukia mwanangu mmoja hapa wa Kiburundi akanitotoe fresh. Umeona bwana, kwa sababu kesho niko takuwa na event, kwa hiyo ndo namchimbukia hapa. Ni mtu wa kitungi sana sasa sijui atakuwa kitungi leo, ataninyoa vizuri au vipi yani. Umeona? Ya, alafu kuna kitu kingine nilikuwa naomba msaada kama kuna mtu atakuwa anajua. Nilienda kushave, kwa hiyo nimepata yani kama infection fulani kwenye ngozi imekuwa inanisumbua sana. Yani hii almost karibu zaidi ya mwaka yani. Unaona? Nimejaribu kwenda kwa specialist kama watatu hivi. Umeona, lakini imedunda. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye anajua labda dawa za kienyeji zile ambazo zinaweza zikanisaidia kuweza kuniponya ingrown hair, nitashukuru sana. Sababu da kwa kweli imekuwa ni noma, ni changamoto yani. Changamoto Mnyamwezi kama mimi. Umeona? Kuna kodi fulani, kuna staili zangu fulani za nywele nashindwa kuzinyoa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anajua basi anisaidie kwa hilo. Umeona hapa Afrika Kusini tatizo la watu wengi. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na dawa hiyo na mimi nikawa treated, ina maana da wadau wangu wengi sana watakuwa nao wamepata afueni yani. Umeona, watakuwa wamepata afueni. Kwa hiyo ngoja nimchimbukie huyu jamaa nione yupo au hayupo. Shosho. Sijui yuko. Ah bwana, saluni yake mimi inanichanganya sometime. Sometimes saluni yake inanichanganya sana. Sometimes ananichanganya. Huyu hapa, angalia alivyolala.
One man, one man, one man, one man. Niambie ndugu yangu. Kichwani umeweka nini? Ah, bwana. Tungi lake unaambiwa weekend hiyo yani. Mwanangu kutoka East Africa huyu bwana, kama mnavyomuona hapa nikashapendeza. Mimi nataka unichonge mwanangu one man. Nataka unichonge kidogo nipendeze kidogo. At least yani. Utaweza kweli? Eh? Tungi lake yani. Kama unavyoona huyu ndo one man yani, mwanangu sana huyu. Lakini huyu achelewi kuniacha yani, hata kama tumeenda night club nini yani anataka kila kitu mimi nilipie yani. Hiyo ndo shida alokuwa nayo ndugu yangu huyu. Yaani baili kinoma yani. Kuni drop tu sehemu anataka nimwekee mafuta. Au uongo? Au uongo? One man, one man, one man, one man. Tungi lako kama nakuona vile yani.
Yaani mbona
Na sina kupeleka mjini ndugu yangu ajue kama kinyozi wangu wewe bwana.
yapo mtengeneza vizuri, chukua kiti.
Naona ishati ilikuwa matata sana hii. Sasa mbona unaitiatia dawa inaharibika? Eh?
Kaa.
Nataka unichonge.
Si vizuri, ndio uchunga.
Uko hai sana yani. Au nije asubuhi basi.
Hamna shida, mimi mwana.
Asubuhi ndo unyama.
Jana sijalala jana.
Najua naona tu situation iliyokuwepo hiyo huwezi kuwa ulilala wewe. Basi poa, mimi ngoja tu ni request nipande hivi kuna mwana nikamuone hapo mbele Turffontein. Au si?
Wow.
One man, one man, one man. Bwana nitamuibukia mwanangu huyu.
Pia basi.
Ha?
Tia mayai.
One man bwana shehe kufanya naye interview yuko tungi lake unaambiwa. Eh? Uko tungi lake sasa ile siwezi kukutumia ile, uko tungi sana. Hata brand hujaitaja vizuri bwana. Baada ya kusema Kazi Kazi TV unasema sema urojo rojo gani bwana, unasema tazi tazi. Sasa mimi nakupaje ile bwana? Tufanye nyingine. Nimekuja hapa nimejua nitakupeleka mjini.
Tumie.
Sasa hiyo yenyewe uko tungi lako yani. Alafu mimi naipeleka sasa. Kama mnavyoona bwana. One man uko tungi lake yani. Ndugu zetu Ali sijui atakuwepo Ali. Sema nao ndo hivyo hivyo tungi tungi washikaji zangu hao da. Wabongo my brother yani, lakini sasa ndo hivyo washarizika na maisha. Kula sana tungi, huwezi kula tungi muda wote bwana. Tungi lina time yake. Na nataka niende hapo Rosettenville, umeona. Lakini on one way or another nikiwatembeza tembeza mitaa, lakini naona kama mieusho tu, acha nile zangu ni request tu. Request zangu hapa nitembee. Tanyoa asubuhi. Kinajiona niko da. Sababu naenda kwenye sherehe bonge la party kesho yani. Sasa inatakiwa niwe yani sura imenyooka yani ina muonekano yani imeguswa yani. Naomba sana. Naomba sana. Ni noma sana watu wa badi. Ya mko fresh lakini hebu niambie hapo kitu gani unapenda nifanye nikiwa huko Afrika ya Kusini au sio bwana? Kitu gani unapenda kukiona? Unapenda ujifunze nini au sio bwana? Unapenda niende nitembelee maeneo gani? Hebu niambie, niangalie kama iko ndani ya uwezo wangu nifanye hizo safari ili na nyie muweze kupata kuona vile vitu ambavyo unapenda kuviona. Unaona, huenda ukaniambia kitu ambacho kwa sababu huko kote labda unapopafikiria mimi tayari na mpango wa kwenda, lakini labda kuna sehemu nyingine ambayo unaifikiria ambayo labda mimi sijafikiria kwenda, inaweza ikanisaidia. Kwa hiyo hebu nitajie, alafu mimi nitajua nafanya vipi ili niweze kufika hapo. Unaona bwana, kwa sababu si channel yetu bwana, na channel si ipo ya wadau au sio? Ya, kwa hiyo naomba tu naomba niweze kujua how and when. Unaona masela wameshatoka zao shule, hawana habari wala nini saizi. Unaona Baharia. Say cheese. But why are you so rough? Are you so dirty? Why? Huh? Why are you so dirty? Marcela. Huh?
Guys, please support on our videos.
Yeah, at least you're smart, eh?
Yeah.
You want to see? See you.
You are making video on YouTube.
Yeah, for YouTube. My channel is KazikaziTV. See yourself. Say hi, KazikaziTV.
Hi, Kazi Kazi TV.
Yeah.
Hi, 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 hi.
Thank you, thank you, thank you.
Can I see? Hello.
Huh? You want to see?
Yeah, man.
Can I try something?
No, it's not about trying. This one is too expensive. I'm not playing. You just check KazikaziTV.
How much is it?
I buy like 400 US dollars.
How much? Hey! Guys, please support on our videos and like and subscribe.
Mm-hmm. Yeah. Sure. You never said your names.
Oh, my name is Pedro.
Pedro.
My name is Frank.
Frank.
My name is Arno.
Huh?
My name is Karen.
Clients. And you?
My name is Ayanda.
Ayanda. Wow, nice to meet you guys. Play safe, ne? I'm just requesting for myself here. See you later. You must watch my channel, ne?
See you later.
KazikaziTV.
Also, me must watch my Bye, Kazi TV.
All right, I'll do that. Sure, my friend. Ya, machalii bwana, wanazingua zingua kidogo hapo. Yes, unajua tena maisha. Ya, naona Mnyamwezi ndo huyu kashafika hapo. Ngoja nimuibukie ningie zangu. Sure, brother. Good, good. It's too hot everywhere. Eh? Ah, bana ndo nimefika hapa. Muona mzee Bobo yule pale. Maana nipa change hapo. Yeah, thank you. I never drop anything. Hapa ndo wanauza uza tende hapa. Na mzee Bobo hapa. Ndio wadau wote yani, niambie.
Kazi, kazi, kazi.
Ile ile kama kawa yani hawa Wanyamwezi yani Wanyamwezi wa Rosettenville hao.
Kazi, kazi. Tangu tuletea mtu ya kuleta hapa.
Hawa wazee ya Rosettenville hao.
Hela yangu haujanipa mwana. Alafu leo nakuja tena na kamera zako.
Huyu ndo mzee Bobo mwenyewe yani, lazima tumpe wenyekiti wa hapa yani. Niambie.
Kazi wako la kanda.
Ah, ala busy mwenyewe.
Haya, wakamate wale.
Ngoja nikuuzishe nyago kidogo, niambie.
Fresh inakuwaje baiona?
Ile ile. Naona uko kwenye ndege hapa yani.
Nipo na wauni au sio?
Ile ile.
Ah, fresh.
Ah, nimekuja kunyoa bwana.
Au sio? Uko live nini?
Mambo yanaenda. Niko live, si unajua tena.
TikTok hiyo?
Hii TikTok itaenda na itaenda na YouTube vile vile yani.
Au sio? Leo mimi ni shout shout Alabama.
Si unajua na watembeza nani hapa Rosettenville kidogo yani.
Saluti mwanangu.
Bana huyu ndo busy yani.
Brother, mother, mother, ala business, au sio?
Au sio? Nakubali bwana.
Mwanangu Teusa, nashukuru Mungu mwanangu.
Mambo yanaenda lakini. Teusa vipi kwanza? Hebu nipe habari za Teusa kwanza.
Tuko poa mwanangu, Teusa siko, Teusa haijavunjika, ilivunjika kikoba tu.
Kikoba ndo kilivunjika.
Basi lakini ipo kama kawaida.
Lakini bado tuna brai kama kawaida.
Kama kawaida.
Au sio?
Tena wewe ndo unanilipa leo, inabidi uingie ni story sometimes ikiingia tunapiga story kama kawaida.
Tunaziamsha yani. Nakubali.
Tupo mwanangu, kazi kazi.
Ah, basi okay, sina mtu wa kazi.
Shwari.
Ile ile. Naona sana tu.
Mpango mzima vipi? Kazi watu wa kazi.
Au sio? Watu wa kazi, nimekutana na watu wa kazi hapa.
Au sio? Wewe watu wa kazi.
Kazi gani sikwambii yani, njoo mwenyewe. Njoo kiwanjani yani, au sio?
Wewe njoo tu.
We tupe kazi.
Ile plova fulani hivi jeupe afu andike Alabama.
Au sio? Ala busy mwenyewe international.
Au nitakutumia hata picha, sijui itakuwa shilingi ngapi.
Pull over. Ngoja tutaongea.
Basi
Wala usijali. Naona kwenu bado kumechangamka yani. Ah, huyu jamaa yupo kumbe.
Mnyamwezi na bie mwenyewe hapa la. Humo ndani.
Huyu jamaa yupo bofu.
Kazi.
Ah, bofu upo bofu.
Mwenyewe kazi kazi. Mwenyewe mwezi.
Niambie ndugu yangu.
Wakumaliza.
Ile ile.
Shorara.
Shwarara naona yani sasa hivi umetoa sharubu yani zimejaa yani.
Unajua tena, unajua tena.
Umezipiga square yani. Huyu bwana bofre, huyu bwana bofre. Mambo yanaenda lakini.
Tunashukuru Mungu.
Au sio? Rosettenville inasemaje? Hela bado ipo?
Hela ipo kama kawaida.
Kama kawaida yani. Au sio?
Hela itaenda wapi? Hela ipo.
Au sio? Ngoja nimcheki mzee Kibaka hapa on time.
Au sio?
Naweza nikarudi, naweza nikaja kunyoa huko.
Kazi.
Aha. Bana ngoja nimsalimie mzee Kibaka hapa. Sasa bobo.
Vipi sasa?
Fresh. Nakusikiliza.
Wewe tu
Tunafanyaje sasa? Weekend.
fanya mambo basi.
Weekend.
Umeshanisahau mwanangu.
Mimi nitakusahau wewe tena.
Nipe basi hiyo 100 nipande juu.
Maniga Gucci.
Mimi nitakusahau wewe ndugu yangu.
Nipe basi hiyo 100 nichukue basi hata ka 6.
Eh?
Nipe 100 kachukue ka 6 nitie ndani.
Basi subiri. Subiri.
Ushaona?
Yani hivyo Wanyamwezi wanasema hivi yani.
Ile umeona?
Bana uko fresh. Poa, nakuja bwana. Maskani yangu ya kitambo hii. Maskani yangu ya kitambo, kwa hiyo ngoja ni wachorechore hapa wadau kwanza. Mwanangu wa Migos sijui yupo hapa. Oi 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 oi. Unakuaje? Ah, bwana Rick Ross yupo mpaka leo.
Kazi kazi mwenyewe.
Bado unanyoa tu.
Kazi kazi mwenyewe.
Ah, bwana saluni.
Uone sisi tunafanyaje?
Haya, niambie mzee wa kazi.
Kazi hapa ni kazi kwenda mbele, sina kazi.
Ile ile. Oye, niambie.
Mtu wa kazi.
Mambo yanaenda? Au sio?
Mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi.
Fanya mwanangu basi. Fanya kweli sasa.
Siwezi kuacha kazi.
Au sio? Kazi tunaenda nazo yani.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Au sio? Bwana nawapeleka mjini hapa.
Ah?
Leteni habari kwanza.
Au sio?
Mambo anasemaje huko?
Mpango mzima lakini nakuona kitambo umepotea, umejichimbia huko Bongo ni
Ah? Huyu bwana ndo Rick Ross mwenyewe yani. Rick Ross mnyoaji yani. Ah, si unajua mwanangu tunaingia tunatoka sasa hivi.
au sio?
Sasa hivi tena hamna majambo ya kukaa tena kaburi.
Au sio?
Sasa hivi tunahama tu.
Kula bata tu, au sio?
Kula batani tu. Bwana. Migos yupo Migos?
Migos yupo.
Ah, my man, we are trying.
Hajasimama
You looking crazy night.
Eh?
What's happening? What's the occasion?
Hey, my man, we are trying, man.
This nigga is enjoying life.
Ah, my man, not like you guys, man.
It's flying too long. Yeah, to Joburg.
Ah, man. We are trying, man.
Eh? Yeah, to Joburg.
We are trying, we are trying.
I see.
Yuko wapi? Yuko nje au yuko wapi?
Migos yuko next of next door pale.
Yuko next of next.
Yeah.
Ah, bwana, ngoja nimtafute.
Yuko pale anatokea.
Ah, mabaharia wetu wa kibongo bongo hawa bwana, mambo mengi. Da, wameuana.
Au sio?
Si unamjua yule mtoto alouliwa rafiki yangu?
Wameuana hapo matentini hapo wamepigana visu.
Da. Bwana. Nasikia kisa la kubeti tu.
Sio poa.
Bwana, hela za kubeti hizi nazo. Lakini bado si unatia namba.
Mbona nini?
Ushaache. Huwezi kujenga ndugu yangu. Au sio? Bana niko around bwana. Poa poa. Salamu alaikum. Niambie dada yake kwema? Nani yuko wapi Fatima? Hayupo. Poa. Migos. She.
Kazi challenge unarekodi hapo hapo.
Mguu wako huu. Oye, niambie.
Mwambie
Ile ile hao ndo Wanyamwezi sasa, hao ndo Wanyamwezi wa Rosettenville yani.
bwana
Ah, mwanangu umewaka. Noma sana ile ile.
pita wewe bra.
Mambo yanaenda. Bwana mguu wako nimekuja kukufuata. Unitengeneze.
Sikuzidi wewe mzee wangu. Unaona waka mzee wangu.
Haya bwana. Oyo namna gani? Ile ile.
Kwa hiyo mwanangu, ni namna gani unarusharusha?
Unaona she. Nimekuja kuchukua maelezo hapa kwanza, imekuwaje watu wanauana uana?
Vipi? Alhamdulillah, kwema.
Jamaa kashinda buku 7 au inakuwaje?
Nani kwanza maelezo hapo? Pemba. Pemba kuja kuchukuliwa maelezo bwana.
Ampemba si ndo shehe mwenyewe tena hapa.
Maelezo ya nini? Ah, mimi bwana sina maelezo.
Wangu kanzu imekaa hiyo. Hii inaonyesha Ijumaa hii.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah. Tunajua yaumul Jumaa.
Au sio?
Tukumbuke ibada, tunajua kitu muhimu.
Muhimu nakubali.
Sasa wewe yaani uhuni fanya tena kumbuka na ibada bwana.
Tuma salamu. Tuma salamu bwana, tuma salamu kwanza.
Mimi nachoambia uhuni unaofanya usela, ibada muhimu.
Wasalimie kwanza. Ibada muhimu. Sasa unaniambia mimi au unawaambia wale wanatuangalia kwanza?
Na pia wanaangalia usela na wanafanya ibada muhimu, ibada muhimu.
Au sio? Na wewe onekane au sio? Lazima tuswali yani.
Bwana ibada muhimu mashehe wenzangu bwana, tukumbuke swala bwana kwenye kila imani bwana. Si unajua bwana ndugu zanguni bwana.
Au sio?
Kazi na swala.
Tumkumbuke Mola wetu, mwisho wa dunia yenyewe ushafika, mnaona ndugu zangu bwana.
Muhimu yani. Jerry tulikuwa naye Jerry hapa.
Tulikuwa naye Jeli, tulikuwa naye ndugu yetu Faki bwana.
Au sio?
Bwana.
Alokufa nani sasa? Njoo niambie kwanza alokufa nani? Una vichwa nini? Mama habari? Salama kabisa. Eh? Mbona kimbia sasa? Mzee Kibaka yuko wapi? Masudi njoo basi. Dula mwenyewe ananiambia. Ile ile. Mambo yanaenda. Oyo niga. Kama kawa. Naona sana tu. Mzee Kibaka yuko wapi Mzee Kibaka?
Sikaelekea wapi tulikote msikitini.
Masudi twenzetu basi kuna ligi. Ah. Bwana ujamaa majini yake makali kweli yani. Shehe huyu ndo Mzee Kibaka bwana, mzee wa mjini huyu.
Bwana nimekuona.
Niambie huyu bwana ndo brother wetu bwana hapa Kibaka mwenyewe yani.
Nimekuona. Vijana wapo
Eke ndo mtawala hapo, mwenyekiti yani serikali za mtaa au?
Mwenyekiti. Mambo.
Nakubali. Mambo anasemaje lakini?
Niache kidogo.
Uko vizuri?
Sipo vizuri.
Kwa nini tena?
Nitakutafuta.
Nini shida kwanza?
Nitakutafuta uje tuzungumze mimi na wewe.
Na mimi nimekufuata nataka deni langu kwanza.
Kumbe nanidai.
Eh?
Alipembe yule pale mwenyekiti.
Alipembe yule kule na taarifa zote yule pale
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Yule pale mwenyekiti.
Huyu anayekuja.
Alipembe.
Alipembe.
Ajitaongea na simu, nasikia.
Njoo.
Njoo mara moja bwana.
Wewe hayo leo nini leo?
Eh?
Taarifa zote yule pale.
Ah, leo nataka nijue tu bwana ndani ya jamaa ilikuwaje, walikuwa watu aina gani?
Mimi sitaki basi.
Si unajua tena.
Wale wauaji.
So stories zetu.
Wauaji na walouliwa.
Waziri.
Sio stori zetu sasa.
Ongea sasa kwenye mic pale, sio story
Si unajua tena.
Yule ndo anajua pesa.
zetu. Mwambie hiyo story zetu boy.
Mpemba na huyo alimuona leo anaongea simu yule. Bwana da, kama mnavyoona au sio bwana, niko maeneo ya Rosettenville hapa maskani yetu kabisa kitambo yani, au sio bwana, na mpaka sasa hivi bado tupo. Umeona, lakini kuna tukio limetokea hapa, ndugu zetu wa Kibongo wameumizana au mmoja akamuua mwenzie. Sasa sijajua tatizo lilikuwa nini, au kama ndugu yangu bwana Shehe au sio bwana, unaweza ukazungumziaje labda kwa wewe binafsi, yani ni kitu gani ambacho unahisi kimesababisha huo ugomvi, au unawashauri nini ndugu zetu wa Tanzania ambao bado tupo hapa?
Kwa hiyo mimi kwa waliotokea ushauri wangu ujue mambo ya marumbano marumbano sometimes mkishakaa vijana sio mazuri. Yaani in short mambo ya kugombana gombana sio fresh. Kishakaa ukiona kama unataka kufanya usera wako, sio unataka kufanya usera, rudi kwa mama yako kafanya usera. Pambana, tafuta riziki, saidie familia uliyoiacha nyuma.
Au sio?
Kwa hiyo muda mwingine mnakaa mmekusanyana sehemu, ujue sehemu ya vijana ibilisi akosekani. Dakika mbili ule kamtukana huyu, huyu kamtukana huyu. Kwa hiyo yote mnayoyafanya kumbuke kwamba magomvi sio mazuri.
Haina mpango yani.
Magomvi hayana mpango wote katika maisha.
Sasa je, kwa mfano mimi nataka nikuulize swali, yule marehemu alikuwa ni mtu mkorofi au ilikuwa imekuwaje?
Yaani katika mtupisi mwanangu mimi sijaona. Yule mboi wangu sio kwamba namtetea. Yaani mtupisi.
Alikuwa hana, sio mtu wa mikiki mikiki.
Yaani yule mtu wa watu, yaani mpaka umeona kila mtu kaongelea yule mtu wa watu. Hata huyo alofanya hilo tukio sio kwamba labda
Jerry na mimi Jerry namkumbuka, nishaye kuja hapa kufanya interview ilikuwa naye.
alikuwa mtu wa mikikiri mikikiri, lakini unajua sometimes kuna vitu ukishajiingiza mambo mengine ambayo yasiokuwa na msingi ndio anakukuta hayo. Maana kabla ya siku ile Ijumaa yake sisi tutoka naye msikitini kuswali Ijumaa.
Bwana muuaji sasa.
Kesho yake tunaambiwa usiku, asubuhi tunasikia ndo kafanya kitu kama hicho. Yaani mpaka wewe mwenyewe nafsi unaona ndio imekuwa hivi ghafla.
Unashangaa yani kama msikitini alikuwa ameenda kuna nini tu.
Sasa sometimes inatokea tu, yani short, yani kichwa cha habari ya yote magomvi. Ujue kila mtu nafsini mwake panapojua yeye mwenyewe.
Sio mazuri.
Kukaa mkaanza kugombana gombana bila sababu ya msingi, tugombanie hela bwana. Mimi kukwambia mpumbavu sijakutoboa, au kiniambia mimi mpumbavu, au kinitukana tu sina lolote, mimi hujanitoboa.
Vitu vingine yani una flash tu. Au sio?
Sasa hapa utakapozidi tu nikwambie bwana sikiliza, 1 2 3 itabia mimi sipendi.
Spendi.
Sasa usipojirekebisha sasa watu wataona sasa kwamba huyu bwana kila siku anamwambia mwenzake bwana mimi sitaki matatizo, hata kwenye watu 10 upate mtu akukutetea.
Na yule mwingine naye ajirekebishe sasa. Huyu anatafuta ugomvi.
Si unajua likitokea tatizo lolote, lakini lengo lisiwe tatizo, lengo tuache magomvi.
Nakubali. Da.
Yaani kabla hujafika mpaka mnafikia kugombana, ujue inabidi kwanza muangalie, muepushane kwenye matatizo ambayo yasiokuwa na muhimu.
Mwepushani mambo ya ugomvi, sio issue yani. Da, bwana noma. Kama unavyosikia bwana, au sio bwana, ndugu yetu hapa anatoa mchango yani wa mawazo yake, kwa sababu anawajua wote wawili, au sio bwana? Anakwambia wote sio watu wa ugomvi, na mtu aliyosababisha kifo cha ndugu yetu bwana Jerry naye pia alikuwa sio mtu wa ugomvi, imetokea tu. Umeona bwana, walisali naye Ijumaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo tujitahidi tuviepuke, au sio bwana? Vipi lakini ugumu wa maisha sasa hivi Kaburu na mwanzo kama miaka 4 nyuma?
Au mwa maisha upo duniani kote, si unajua dunia sasa hivi imebadilika, maisha yamebadilika duniani, sio kaburu tu.
Kote
Yaani hata kama mtu asema nataka niende kutafuta kiwanja, ujue akija aje na akili, asije na akilini mwake akasema anakuja anaokota hela anarudi nyumbani. Inabidi ajipange kwa akili timamu, akubaliane, saikolojia yake ijijenge kwamba ninakwenda naenda kupambana, sio naenda kupata.
naweza nikapata na nikakosa vile vile.
Kuna kupata na kukosa, yote ni changamoto katika kutafuta. Kwa hiyo ndo hicho, sio kwamba labda kaburu tu, yani dunia nzima tuseme maisha yamebadilika. Kwa hiyo akili yako ndio itakayofanya kazi.
Akili kumkichwa.
Tofauti na hapo utadata, utachanganyikiwa, maana utalazimisha upate ambacho kitu hakipo kwenye uwezo wako.
Kubali. Nakubali. Ambacho uwezi, unataka uendeshe dude kubwa wakati uwezo.
Kubaliana na hali yako, yani angalia maisha yanavyoenda. Ya kabisa.
Sawa sawa. Hamna noma ndugu yangu bwana.
Si shukrani.
Pole sana kwa kupigwa juzi.
Tunajua sometime hayo ndo mpira.
Naona juzi.
Sema nini?
Juzi mzee Kibaka mmechezea?
Sema unaona mpira wa bongo inabidi sometime bwana ikicheza Simba na Yanga iwepo hata ile VAR.
Wafanyeje sasa?
Maana ni goli kama lile Offside ilikufa.
Unataka kusema ile pale offside?
Lakini yule alikuwepo kwenye uhusika offside. Pacome kamzuia mtu asiende kukaba ule mpira ule. Kamzuia mtu, ina maana kitendo cha kumstopisha mtu asihusike kwenye mpira afu ametoka kule kwenye offside kuja huku. Ujue ile ina maana unaambiwaje? Yaani wanakwambia, wanasema sheria zao wenyewe mtu kuwepo kwenye offside sio kosa.
Sio kosa.
Ila ukishakuja huku sasa ushajihusisha na ule mpira wenyewe, ile tayari kosa. Yaani ukijihusisha kwa njia yoyote, ile tayari.
Tayari.
Sasa pale sema si unajua marefa nao binadamu bwana.
Ndio hivyo tena ishakwenda, ndo Yanga ashashinda tena, tutafanyaje?
Hajaona Yanga akashashinda akashakuwa bingwa, atajua wenyewe.
Eh bwana, poa, mimi niko around au sio? Nakuja hapo. Amigos ye, twende unitoe bwana. Oyo. Kibaka si unajua ana nani yule ana majini, tuanze. Mimi nitakuweza bwana. Naona uko na kitoto hapo. Mwanangu sikuwezi. How's it? Papa, you're right.
Yeah, I'm alright with you.
Papa Francis, the one, the man himself. Habari bwana. Uko bien? Hamna noma, nanyonyoa bwana hapo. Ah? Money, not like you. Not like you. Bwana da, ngoja nitoe hapa kidogo.
Kazi.
Migosie, nataka unichonge bwana da, naona kila nimeenda kunyoa nyoa sana sehemu wamenipa hizo infection hata sielewi zinakuwaje. Hizo nyuma ziache.
Kweli kidogo, lakini cha ukweli
Sasa hivi tutataki kutembea tembea na madude makubwa, ukabwe sijui nini.
yani cha uhakika.
Hiki hata Shoprite ishaingia nacho huko, nishapiga piga sana shot. Ya bana, ngoja nikate nywele hapa. Huyu mjamaa wangu long time yani, au sio bwana, Mnyamwezi.
Kazi kazi.
KazikaziTV yani mwanzo mwisho yani. Kabla ya KazikaziTV yani huyo mwanangu yani, alafu unaninyoa kitambo yani.
Kweli kabisa.
Bana nitoe kitu hapo mwanangu, afu mashabiki wote wataangalia pale, mafans na kila kitu, au sio? Yeah. Da bana, kama mnavyoona yani, au sio bwana, jamaa kanitoa yani.
Nyama kabisa.
Kichwa kama wanasema kikokoto yani. Kama Mr Nice yani. Noma sana.
Kazikazi TV. Yeah. Bwana, kwa wale ambao bado hawajaifollow KazikaziTV, inabidi uingie pale kwenye YouTube nini, unamfollow KazikaziTV.
Waambie bwana.
Yaani ni mtu hatari sana. Yaani KazikaziTV, yani ukimfollow, yani utapata vitu vizuri. Yaani utakuwa umetisha sana, yani mnyama.
Waambie kabisa huyu genius yani. Akubali amigos.
Salute.
Bana poa. Wewe bana ndio hivyo, mimi nachomoka zangu hapa. Na kama mnavyoona hapa bad boy yani. Mnyamwezi Katuna. Mnyamwezi Katuna. Niambie ndugu yangu.
Shwari, niambie.
Mambo yanaenda
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
au sio?
Mambo naenda.
Una chochote cha kusema? Vijana wanachinjana chinjana sana. Mwambie kidogo.
Kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiko ndo cha kwanza.
Ndio.
Ndugu yetu katangulia, sisi tutamfuata.
Au sio?
Kitu cha pili, unajua siwezi nikaongea sana kwa sababu unajua wote wawili au sio bwana, tunawafahamu. Faki tunamjua na Jeli na Niki wote tunawajua. Sio watu ambao labda useme ni wagomvi, watu wa kwenda shari au vipi hapana. Kwa hiyo naweza nikasema ni mistake. Kikubwa ni kwamba ugomvi, si unajua?
Sio mzuri.
Ugomvi sio mzuri. Sikushanielewa kwa sababu na imani kwamba ilikuwa ni pombe, pombe umepelekea kugombana, kupishana kauli, whatever, hatujui. Kwa sababu sio wengine hatukuwepo katika eneo la tukio. Unaona bwana, mpaka amefikia kuuana. Lakini siwezi nikamlaumu alioua, au sio, wala siwezi nikamlaumu marehemu kwa sababu marehemu ashatangulia na aliua, japokuwa yeye mwenyewe najua huko level alipokuwepo anajutia vile vile kitachokifanya. Umeona bwana?
Yaani majuto lazima, majuto mjukuu unaambiwa.
Yeah, umeona. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza kusema kwamba ugomvi, tujiepushane na ugomvi, umeona. Tukijua nini ambacho tumekuja kufuata South Africa, umeona. South Africa sisi tumekuja kutafuta. Na tuna wazazi, umeona bwana, wengine washamake familia hapa hapa, kwa hiyo tuna watu wengi ambao wanatutegemea. Tuna gurudumu la watu ambao wako nyuma, kwa hiyo tusijisahau. Umeona bwana, hata kama tunalewa tu tuna limit. Ukiona umelewa sana, request, kama una uwezo wa kurequest, kama una mshikaji, mchukue mshikaji, nendeni nyumbani mkapumzike. Kwa sababu wameona kwenye ulevi, au sio bwana? Inasemekana kwamba watu walikuwa wamelewa wote wote watatu. So naweza nikasema kwamba yani kwamba ugomvi na ulevi tu tuna limit katika hiyo vitu. Tujue tumekuja kufanya nini.
Au sio? Bana nakubali sana bwana. Brain mwenyewe au sio bwana? Bwana mdau wangu kitambo au sio bwana?
Salute, salute mwanangu, kazi kazi.
Mzee wa Teusa huyo. Teusa bado ipo au?
Teusa ipo wapi? Teusa acha mambo yako. Acha mambo yako.
Bwana niko na mdau wa Teusa hapa kama unavyotuona yani. Niko mitaa ya Rosettenville hapa. Masudi tupita zetu huku bwana. Tupita hivi. Tupita hivi, mimi nimebeba kubwa zaidi, tupite huku.
Sudi mwenyewe. AKA Malawi.
Sio mwanangu.
Tupe laza kwanza. Tupe laza, tupe laza kidogo Masudi inakuwaje?
Mwanetu hapa. Toa mwanangu, toa msumari, toboa.
Nakutana na ndugu yangu Masudi hapa.
Toa mwanangu, toa.
Akiharibiki kitu.
Toa mwanangu.
Tupe laza mwanangu.
Toa mwanangu.
Laza za vipi sasa?
Toa mwanangu.
Za mchana au?
Nipe msumari mmoja.
Hamna laza hapa. Hapa laza ni ndumu tu. Laza ni bange tu ndo laza.
Ndumu tu.
Hizi ndo laza tunakula huku.
Huku umeruhusiwa yani.
Huko namna huko ligali mzee tunakula bange hapo hamna uchawi
Huku umeruhusiwa yani. Huku fresh. Au sio?
Eh, mwanangu.
unasema yule mtaka zumari yule brother yule.
Kazumari sasa hivi majini yake hana nguvu.
Huyo bwana mkuu wa Zonivili huyo. Yaani wewe bwana hajui kutibia yeye.
Moro Town, Moro Town, Moro Town.
Yeye anaua tu 2000.
Moro Town, Moro Town, Moro Town,
Anaua 2000.
Au sio?
Moro Town, Moro Town.
Nakubali, nakubali.
Wewe unamwita Kazumari keki batali.
Moro Town forever.
Yaani huyo uganga wake anakusomea dua anakwambia puliza hapa.
Au sio? Niko na machi.
Ukipuliza tu mwanangu mtu kaenda kule.
Moro Town, Moro
Bana
Anaua 2000.
Town.
maskani hii haina namba au?
Huko namba.
Na hatuna
Huko namba hakuna.
Hakuna vidole, hakuna namba
vidole mwanangu, hatuna vidole wala.
Hakuna vidole, yaani kupini.
huko, au sio?
Asibali asifuri hapa.
Kama mnavyosikia ni maskani hii ya Rosettenville watu hawana namba yani.
Si hatuna namba mwanangu, hatuna vidole bwana.
Sasa kanyaga.
Au 45, 45 iko wapi hapo?
Vidole si hatuna. Hatuna vidole, anamuongopea mwanangu.
Masudi.
Mbili hata wapi?
Anamuongopea.
Hapa sema yale tunakanyaga tu ndio leo nafurahi.
Oya. Akubali. Bwana hapa namba zao buku. Tuanze tu Masudi. Namba zao buku na kuendelea. Bana basi fresh au sio? Poa poa bwana. Hello. Oyo. Where is your mom? Where is your mom? Oya. Gala kabisa kwangu gala ujue kabla hajakuwa gala.
Najua mwanangu, najua mistari haitoki bure, tunajua usikonde wala nini.
Hebu tupe mistari kama unayo basi. Niko na mkali wao yani. Haitoki bure.
Hapa napaisha Moro Town forever.
Basi Moro Town forever.
Moro Town, Moro Town, hatuna vidole, hatuna namba, au sio?
Au sio? Nakubali wewe.
Wananiita mwasi wa kurubuni kwa sababu na kuruma kizuri. Sasa umeona yeye kunja matosha.
Pembe pale mwanangu, pembe pale. Pale pale unataka kunipeleka huko. Mimi huko sitaki kupita huko. Bana niko mitaa ya Rosettenville hapo maskani kabisa. Bana nakuwaje? Niko maskani bwana kwa washikaji bwana. Aliye njoo niambie basi imekuwaje Tambara? Sure, sure, sure. How's it? Good, good man. Asali mwenye bwana akimbia sasa. Oye unakuwaje? Sure, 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 sure. Wauni inakuwaje? Sasa mbona unakimbia sasa? Walipende. Tupotee. Da bwana, kama mnavyoona tuko mitaa ya Rosettenville hapa. Na wadau au sio? Kwa hiyo tuko na Masudi hapa. Unaenda kutia jiwe au sio? Nakubali, nakubali. Ndio zetu hapa. Mimi sitaki kupita huko kwa wazushi huko. Kama tutapita hivi poa tu. Wewe unaenda kutia namba hapa. Bet exchange.
Kuona legea.
Mimi nataka kumuona nani Dudu, naenda kwa Dudu.
Ah, kule kati kule kwake kule.
Maskani kwake pale.
Kuona kwa mtu achane hapa.
Kama ndio hivyo basi poa tu. Sasa unaenda kutia jiwe. Weka tia jiwe, mimi kama vipi nitajitahidi nikuone.
Nini?
Siku hizi, siku mbili hizi yani nitakuwa kwa around huko.
Wewe nataka namba zako.
Kuna project kwa sababu naifanya huko, kwa hiyo nitakuwa tu mitaa hii.
Namba za WhatsApp, si ndio?
Pia kazi ni basi utajua au sio?
Poa kwenye baadaye.
Hamna noma. Ngoja nimsalimie papa hapa. Nimsalimie papa nimpeleke mjini hapa kidogo. Papa, how are you?
Good.
Long time, huh? Ah, you look fresh.
Better see you come.
I like the shoes.
Look at you like you are know me.
Huh? I'm happy to see you. How's everything?
No, it's fine.
Mama is there.
Mama is go for the church.
Oh, go for the church.
Yeah.
Okay, I'm just happy to see you. I'm just going to see someone there by spa.
Okay, for the spa. Spa there, you go like what like
Yeah. This one does, yeah, I think this one is.
that's why it's this day is boring now. Maybe
Oh, they lock the place.
yeah.
Yeah, they lock.
No, not there is not. But there is not blocked.
Oh, I want to go straight.
And you can come back again.
Yeah. All right.
Sharp, sharp.
Sure, see you. Bana, kama mnavyoona mitaa ya Rosettenville hapa kwa dada yangu hapa. Salamu alaikum. Mzima. Nipe tano kwanza. Hey, wa alaikum salam. Ndio vijana wetu.
Ruby.
Ah, uko poa?
Ruby. I want
Ah, bwana. Watoto wa ndugu yangu, come now. You want to do a picture?
to
Let me do a picture with you. Which kind of a picture you want?
this one.
Huh? What's your name?
This one.
This one. What's your name?
Nothing.
Nasir. Where is your brother? Where is your brother, your sister?
My sister is here.
Yeah. Come.
Come sisi. Yeah.
I'm the sister.
Yeah. You're the sister, eh? Wow, I'm just happy to see you. Ah, Nyamwezi niambie. You're right. So what's happening? Is everything okay?
Yeah.
You see me now?
Yeah. I can see you.
So yeah, when I turn like this, I see you. Come see him.
I can see him.
Yeah, sit there. Come see your sister. I will teach you this, huh?
I can see him.
You can see, no?
I can see him.
Yeah. Okay, me, I'm just going to the bank, then I'll come back, no? All right?
To buy for us.
Yeah, maybe I'll buy you a camera like this. Is it okay? All right, see you, sister. Mimi napita bwana. Naenda spa pale, kama nitarudi mapema nitapita huku tena. Haya, poa poa. Haya. Ya, kama mnavyoona au sio bwana? Nimekuja mtaani kwangu kabisa hapa ambapo mara nyingi ilikuwa nakujaga kwa ajili ya harakati zangu. Hello, hello. Hello. Open for me. It's open. Oh, okay. Nimekuja madrasa yangu hapa. Kitambo wanapiga piga vimeo hapa, wametusaidia sana enzi hizo. Tulikuwa tuna kipindi cha COVID. Mashallah, walikuwa wanatusaidia sana, tumepata wanachukua chakula hapa na nini. Sheikh, Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
You're right.
Alhamdulillah, how are you?
Good, good. My name is Adam.
Mashallah.
Yeah, one of the people who I used to work with the madrasa here.
Yeah.
Yeah, are you the imam here? Oh, mashallah. Where is I don't know, they call him the leader, that tall sheikh.
Which one, Shemilas?
Yeah, Sheikh Milanzi. He's the one for Malawi. Where is he?
No.
Is he around? Or he's in Durban?
Yeah.
Oh, he's in Durban. Okay. And the wife?
The wife also is in Durban.
No, no, no. I just wanted to say hi to them. I'm passing, so I just wanted to say hi.
Oh.
Are they around today? They are not around.
He is not around.
Oh, okay, okay. Ah, no problem. Then you'll just pass my greetings. Tell them Adam was here or Kazi Kazi.
Kazi Kazi.
Yeah.
You are from where?
I'm from Tanzania.
From Tanzania.
Yeah.
I can see you are recording here.
Yeah, I'm recording, sure. We are not doing something which is bad. That's why I just want to put it on YouTube so people they can know. Because they used to give us, when I was staying in Rosettenville, the time of COVID, they used to give us food here. You understand? So I remember. And I used to do advert for them. Most of the videos, what I used to do for them. So it's fine. I did not even put a trouser.
Okay, thank you.
I could pray now, but now you see I'm having a pens.
You must be ready most of the time.
Yeah, I never planned that I will pass here. All right, but inshallah we will meet. Okay, thank you. Yeah, kama mnavyoona au sio bwana. Nimekuja msikitini hapa nilitaka nimuone shehe yule mkubwa, lakini hayupo. Kwa hiyo mimi napita zangu tu, naenda zangu kumuona mwanangu mmoja pande fulani kule, then niende zangu, nitaenda zangu tu
Stupid right?
kutoka zangu huko niende zangu tu mitaa ya kule kwa bwana Dudu, alafu nichukue chakula, then nafikiri sijui ni njia sahihi nimepita huku au, lakini all in all siwezi kupotea kwa sababu ni mtaani kwangu yani. Kitambo nimefanya hizi, nimepita mitaa hii. Kwa hiyo nawatembeza mitaa ya Rosettenville leo, mjionee tu how things are going. Kitambo sana, kitambo sana Rosettenville mtaani, au sio? Ya, kama mnaona machintanga kama wote. Sure, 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 sure. How's it? Ahoe. Ya, machintanga unaona machizo washalewa tena. Washalewa, na hiyo ndio ilikuwa ni Shoprite yetu hiyo. Umeona maduka maduka kama hivyo. Umeona. Aka nika shopping mall ka dogo dogo yani. Umeona. Kwa hiyo kama huko kuna my man. B Square.
How are you?
How's it, brother?
I'm good.
Long time, huh?
Long time no see.
Hey, my man, how's your family?
I think it's fine with my wife.
Madam, how are you?
Yes.
Do you remember me?
You don't remember me?
You forget.
I used to come and collect the 100,000, 10,000, 6,000. Huh? You forget me?
Are you back around or you are still?
Yeah. No, I just came to visit, but I'm close by. Now I'm in town. I used to be in this gate, so now I'm in town.
You enjoy. Yeah, you told me Bram.
Yeah.
Gentor.
Yeah. So
Yeah, so but I'm gonna come. I need you to do for my mother.
for your mom.
Yes, remember.
So how can we do it? When can we meet? I can be around also this month end.
Let's do this month. Yeah.
All right, no problem. Say something about your company. What do you do?
Okay. I specialize in electricity. I'm an electric installer.
Okay. Okay.
I do all the installation like gate motors, intercoms, electric fence, housing, industrial, and the commercial. That is what I'm specialized in.
Commercial. Give them your number there.
072 96 76 552 or 0 074.
Do it again. No, no, no. Do it again. Put the code.
They got okay.
Code for South Africa.
All right. It's the +27 +27 72 96 76 552. Then another one is +27 74 43 90 667.
Yeah.
Okay.
Sure. I met with my brother here.
Thanks.
My man.
Yeah, thank you, boss. Thank you, boss.
So we'll talk, man. All right.
How we talk.
Thank you so much.
Okay.
All the best.
Sure.
See you. See you. All right. Yeah, kama mnavyoona bwana, nimetembea mitaa hii, nimekutana na ndugu zangu wengi ambao wako mitaa hii, unaona. Na kama mnavyoona maduka ni kama mall fulani kadogo dogo, lakini kana vitu vyote. Unaona kuna kila kitu, duka kama hayo unavyoona, unaona ma malls, ma t-shirt, lakini naona muda wa kufunga huu, ndio maana tunakosa hizo. Nimekosa baadhi ya shots. Sure Rasta, how's it? Ndio maana nakosa hizo shots za vizuri za kuingia kwenye maduka, lakini kwa kuwa ni mtaani utaingia tu anytime. Ya da, saluni hapa imetoka nzuri nzuri kweli. Na hii hapa ni ATM ya FNB, huku mstari watu wanatoa mizigo hapo, mizigo AK hela, na hiyo ndo ATM yenyewe. Hii ni parking za magari, kwa hiyo ni unyama tu, ni unyama tu. Na mimi ndo natoka kwenye aka ka mall elekea upande wa nje nione shoshoji, nione kuna mazingira gani huko nje, japokuwa kigiza kishaanza kuingia, but anyways tutafika. Ya, hii ni sehemu ya kutokea kwa wale watu wa kucheza namba wale, mara nyingi wanakuja kubeti huku, unaona, kwa ajili ya kiti zao, na pia kuna manyama choma hapo, umeona watu wanakula mitungi, na hiyo bet exchange hapo, unaona. Kwa hiyo wako busy, yani busy sana, mtaa umechangamka sana, umeona kuna washikaji wengi, unaona watu wanafanya mambo yao. Kwa hiyo unaona mipira kama hiyo na kumekucha, yani hapa wapopo wengi na wa Kongole na wapopo wa Kongole, wa Zimbabwe, umeona ndo wamekamata hiyo ile eneo yani. Hapo kuna kisoko cha kiaina aina, umeona. Hii ilikuwa saluni ya ndugu yangu mmoja Mburundi, lakini naona pia amechemka. Umeona hapo matunda matunda nini, show guys. Awe hapa kuna kiduka nini wanauza uza matunda. Hapa ndo njia panda ya Rosettenville hapa, kama ndo naingia, kama unavyoona McDonald's hiyo hapo. Umeona maduka kama hayo, watu wamejaa hapo, wamejaa maskani. Umeona mazingira tu ni mengi.
Kazi TV.
Oyo mdau mwenyewe niambie, ile ile mambo yanaenda, wanakuona pale mwanzo mwisho yani.
Niambie ndugu yangu. Nipo tu. Kazi TV live bila chenga.
Bana, nimekutafuta mwanangu da. Nilikuwa na PS4, nilikuwa nataka hela.
Bana huyu dalali mmoja kati ya madalali wakubwa yani, ukitaka simu sijui nini nini, watajie namba zako kwanza hapo.
Yes. Tupo namba yangu ya simu.
Anza na kodi.
Naitwa Mohamed aka Gendu, nimetokea Dar es Salaam Magomeni. Dalali wa South Africa, na uzauza simu, bidhaa yote ya simu nitafute. Namba yangu ni 073 1097524. Unanipata Rosettenville Johannesburg.
Au sio? Akubali Gendo.
Hamna noma.
Yaani wewe Simba Yanga nimesahau.
Ni Simba bwana.
Pole bwana, pole. Pole sana.
Ni mchezo.
Nikupe pole ndugu yangu.
Ni mchezo, mimi mwana Simba blood toka niko mtoto na siwezi ku give up.
Au sio?
Tutakutana tena.
Nakubali bwana. Gendo nitakuja bwana, au sio?
Hamna noma, hamna.
Salute. Kama mnavyoona bwana, nimekutana na ndugu yangu Gendu kitambo yani. Umeona bwana, nimekutana na ndugu yangu Gendu kitambo sana. Kwa hiyo hapo kulikuwa kuna ndugu zangu wananyoa wa Burundi, sijui wako wapi. Lakini anyways, jamii niendelee na safari yangu. Umeona, nataka niwarushe kidogo. Na ile saluni ya jamaa yangu imehamia pale. Pale Peace and Love imehamia pale. Anyways, kesho nitamtembelea sababu hata hivyo jua limeshaanza kuzama kidogo. Umeona eh? Naona Rosettenville bado pako busy kwa sababu ni makazi ya watu. Unaona eh? Na pia tajiri. Inakuwaje? Bwana, kitambo kitambo sana.
Long time wewe ndio umetukimbia maskani, hatuonani fresh, nipo unaona mzee kama kaa upo fresh bwana, mambo yanakwenda.
Niambie ndugu yangu, upo? Naona shavu tu ndugu yangu. Tupo bwana. Mambo yanaenda au sio? Wapi uko kule kule chini au?
Mimi niko chini hizo la Rosheli hapo bwana nani.
Au sio? Hamna noma bwana. Tutaonana hapo. Nimetoka hapo maskani hapo. Poa poa. Ya, kama mnavyoona. Unaona eh? Nakutana tu na ndugu zangu wengi ambao tulikuwa tuko nao pamoja. Kama hivyo saluni hapo kubwa. Sheikh, salamu alaikum. Kwema. Nimekutana na ndugu zangu hao. Kwema. Hii Singida yenyewe.
Upo?
Ah bwana, wana swali sana, ni vizuri sana, ninapenda vitu kama hivi.
Unamsikia?
Sheikh, salama. Tambo sana. Mambo anasemaje ndugu yangu?
Kitambo yani. Wapi yo?
Mbona bado anazidi kuwa kijana ndugu yangu? Nipe siri ya mafanikio basi. Ndugu yangu huyu bado tu anakuwa mtoto tu kila siku.
Wafanyike. Vipi?
Fresh. Mambo yanaenda lakini.
Uko sawa? Hapo anasaidia yani.
Bana, mimi nilikimbia kidogo huku, nilikuwa niko Eastgate, lakini narudi taratibu yani. Naanza kurudi taratibu. Tunajitahidi hivyo hivyo. Kidogo tunachokipata basi tunajua tunafanyaje. Yes, mnajenga magorofa. Au sio she? Au sio wanajenga bwana magorofa?
Ni kama kawa.
Ndio maana hela yao hatuioni, au sio? Sisi tunajipa nani magorofa? Hamna magorofa tena. Maisha yamebadilika South Africa.
Pesa imekufa kwenye matafari.
Bwana mimi napita tu bwana, lakini sikutegemea kama nitawakuta hapa, lakini ndio hivyo nimewakuta. Nitairusha kwenye YouTube.
Alafu ndio nitafute kwenye YouTube.
YouTube Kazi Kazi TV, au sio? Bwana shehe wangu, kijana wetu vipi amekuwa yule?
Akakua yani.
Amekuwa sana eh?
Amekuwa yani.
Bwana noma sana yani. Na kesho naenda kwenye harusi ya Waburundi huko wanaoa. Kazi wanayo.
Karibu.
Utaiona. Sinajua dada zetu wanajiachia.
Chukua sana.
Wanajiachia.
Au sio?
Bwana nawapenda sana bwana, saluti au sio? Poa poa. Ya ndugu zangu hao bwana wa Burundi. Umeona eh? Kwa hiyo nakuja leo kuwacheki. Sikupanga kukutana nao au kufanya kitu chochote na wao, lakini ndio hivyo ndugu zangu, upendo tu, umeona bwana. Na imani kwamba mtaenjoy, umeona. Na niseme tu msiache kulike, msiache kusubscribe kwenye channel yetu, au sio bwana? Muweze kunifanya mimi niweze kufanya vitu vikubwa, napenda nitembee zaidi ma Cape Town mawapi, unaona eh? Kwa hiyo support iwe kubwa, umeona. Nitumieni mialiko jamani, wadau, yani nije huko, umeona eh? Nisambaze upendo, nitangaze biashara na mambo mengine yote.